Wewe kipwento nini boy? Mimi hapa siondoki popote mnapotaka nyie. Oh, huu utawala wangu mimi, utawala wangu mimi sing'oki utawala wangu mimi. Mimi usali nimefundisha mimi nyewe mimi. Ngoja pa. Wajua mimi usali nimefundisha. Oh, nani kido? Oh, banzi. Tulia.
Ah, mambo ya Instagram shoga yangu.
Yes, unajua dunia ipo kiganjani siku hizi. Fanya nawe ununue simu yako.
Na simu yako. Kwa simu gani? Mimi mwenzako na peruzi tu sasa hivi Insta.
Hapo unaperuzi nini shoga yangu?
Ndio mpaka uniseme.
Mwambie Kido akununulie, si unatamba na Kido wewe.
Ulivyosema kidogo umenikumbusha. Kwanza mwenzangu unamchukuliaje basi?
Kwanza hapo nicheki. Banzi huyu kama rafiki yangu.
Tena ukae kwa kutulia. Wao urafiki kati ya mwanamume na mwanamke ulianzia wapi? Mwenzetu. Eti Banzi na mwana kama rafiki yangu. Hivi unajisikia mwali wangu?
Bwana. Sasa utaka nimchukuliaje?
Mchukulie kama mpenzi. Mbona mimi na Kido tunaendana?
Ah, mimi sitaki.
Mwali wangu. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Na bora nichelewe kwa kuwa sizeeki.
Waswahili wanakuambiaje? Ukiona lungu linakulinda limiliki. Sasa wewe kinachoendelea huko utauponza shoga yangu.
Kwani shogangu wa 90 au wa 80? Mbona una maneno?
Na maneno ndo hivyo.
Kwa hiyo unanipa mimi mafumbo?
Sikupi mafumbo ila nakwambia kaka. Subiri shoga yangu. Mambo zenu.
Poa vipi?
Nyinyi mnaonekana wageni mtaa huu eh?
Sasa wageni umetoa tuna kamba mguuni au?
Unaweza usiwe na kamba mguuni lakini kichwani ukawa na alama. Jibu, wewe ni mgeni mtaa huu. Alafu mmepita hata bila salamu.
Kama shida salamu hapo kwetu tumezingua, hapo tumezingua mwanangu. Sio watu wa kiume tunajua vitu vipolesi, mambo mengi kwa kama swala salamu swala dogo tumesahau, tusamee ndugu yangu.
Ndio hivyo. Mnapoingia kwenye mtaa wa watu mnatakiwa muwe mnajuana na wenyeji. Mnaweza mkapita huko mbele mkaenda kukabwa, alafu hamna hata mtu wa kumlalamikia. Mpo.
Umeona sasa mambo kama hayo hapo mtaa watu lazima tuulize. Ona ni njia yako tukaenda kukabwa huko. Kwa hiyo dada, uko njia vipi, safi au sio safi?
Pita ndo utakapojionea.
Sio shakwambia sio wageni, sisi tunakaa kati hapo tu hapa kwa kina nani hapo wapi bwana anaitwa kwa nani hapo?
Eh bwana wewe, sasa nimekuuliza kama unakaa wapi au kelele.
Sasa tunamuelekeza mwenyeji babu.
Umeulizwa? Bwana sikiliza bwana. Sisi bwana si hapa tupo kama nilivyokuambia. Mimi sio mgeni. Tondoke.
Lakini sio mbaya dada, mimi kwa majina mimi sina hata.
Wewe tondoke bwana. Tondoke bwana. Majina kwa majina. Vipi?
Yaani watu weusi jamani, kama wameumbwa usiku na vile vya mweusi kama kalambishwa lami. Jamani. Yaani hao watu wengine walitakiwa waumbwe kabla hata jua halijachomoza. Yule naisi yule alikupo vampire akachomwa na jua yule. Rangi ya kiwi kwanza.
Oh, wale watoto tuliwaletea noma juzi wale. Naona mtaani ashakuwa gumzo. Sasa kinachofuata hapa tunawaibukia magetoni, tunaenda tunawaburuza mpaka waondoke katika mtaa, maana haiwezekani. Juzi nakutana na Kengele, anakuja ananiulizia ulizia habari zao sijui na nini na nini. Nikasema oya, kudadadeki. Sasa kinachofuata hapa tunawaibukia, tunawabonda.
Hapo hapo. Na vipi kuhusu Keti, ulimpangilia kuhusu ile issue yangu?
Keti mimi nishampangilia. Lakini wewe ndio unayefeli.
Labda ambapo mimi nilifeli kwa Keti ni ile issue ambayo nilimfanya alikuwa rafiki yangu wa karibu sana. Yaani hapa na hapa. Hicho kitu ndio kinanipa ugumu mpaka leo hii yani.
Banze, hakunaga urafiki kati ya mwanamke na mwanaume. Hebu siku moja jaribu kutoka hapa kumuibukia mwenyewe. Kamwambie basi hata neno kidogo. Mbona nakupenda ni neno dogo?
Sawa, nitajitahidi. Nitahakikisha mpaka naingia kwenye mifumo yangu.
Na wewe unachochekea cheka kitu gani?
Ongea kwa password shoga yangu. Kwani mimi ndio nimekwambia uende ukawafuate wale?
Miguu ndo imenituma.
Basi lamiana na miguu yako.
Yaani mijitu imekuja leo sijui jana inaanza kujikuta yenyewe ndo mistari ya kindi mtaani. Na wale wakabwe siku moja wakabwe roho zao zitoke kama mayai viza.
Na yule mtu mweusi, yule mweusi kama kaogalami.
Una moto. Pause hapo hapo, tulia. Kafanyaje wewe mweusi?
We acha tu. Yaani yule ana hila. Yaani ana hila kama chungu kibovu. Bado kidogo tu yule mkaka mweupe yule anitajie jina lake.
Shoga yangu naye una dogo.
Kubwa unalo wewe. Na ulisema.
Asilisemi nachotaka kukuambia sasa shoga yangu. Wewe umemuonaje yule kaka Black yule mwenye nywele zake nyingi? Afa nywele fulani kama shombe shombe.
Yaani
Hapo unavyonitajia napata hasira leo inaniuma.
Wewe damu yake mwenzangu inakuzunguka.
Sasa damu yako imeingiaje?
Yule mtu mweusi tena. Banze mweusi. Yule naye super black unamtaka. Halo. Ehe, nipe.
Sasa shoga yangu, wewe unamwona Banzi anakanyaga pale? Yaani kwanza yule mkaka yuko serious jamani. Yaani anavyoongea mi hoi. Ile rangi, weusi fulani wa kung'aa, zile nywele. Hata ingekuwa wewe, hata ukute mwenyewe umempenda, unashinda tu kuongea. Kilichokunyanyusha hapa ni
Sawa. Mimi nitalifuatilia hilo swala lako.
mmepoa. Kile mambo.
Mambo keti.
Mambo bi. Mambo.
Ah, poa.
Umesikia? Mimi hiyo kengele imeshalia hiyo.
Wapi tena?
Ngoja sasa niende kwa mwenyewe nimwebukie kengele.
Poa mshikaji, nakwaje unaondoka unaniacha mwenyewe hapa?
Haina noma kaka, maliza basi. Sawa.
Kwani kidogo nimekufukuza au?
Hapana.
Mimi nahitaji kampani yenu.
Ah, company hapo hiyo. Sawa, mimi ngoja nifuate na niliwi hivi.
Unafeli mwanangu, wapi unaelekea bana ne?
Ngoja sasa hivi hapa.
Vipi Banzi? Bi, vipi?
Ah, fresh tu.
Mbona huonekani mtaani?
Mbona mimi nipo sana. Labda tu tunapishana pishana huku na kule, si unaelewa tena.
Au harakati?
Hamna wakati wote, si mbona tupo tu, unaelewa.
Okay. Basi nipe story.
Ah, mimi sina usemi tu. Vipi chuo unaenda kule kweli?
Naenda na ndio nimetoka tu sasa hivi.
Basi vizuri.
Kwa story moja mbili tatu huna cha kuniambia, maana niko bored.
Stori zile zipo sasa, yani hata stori sina, mimi mweupe tu, si unaelewa tena.
Hauna cha kunipangilia?
Hamna.
Basi mimi nikuache.
Ah, karibu, mimi nipo hapa maskani nimetulia.
Tutasomana basi.
Ah, poa. Ah, shit. Mimi nakuaje? Mtoto si huyu hapa, natakiwa nimpangilie.
Oa Bengo. Msikilizia hapa. Oa. Unajua mimi sikuelewi kabisa na Olivia.
Sasa mwanangu nielewe kivipi? Yaani kwani kama unamaanisha nini kuhusu mimi na Olivia?
Yaani maana yangu ni kwamba wewe unaelewa kabisa Olivia mimi mpenzi wangu. Alafu nakuta mmekaa dakika yani ile zero distance nini, unampetipeti, unampa maneno mazuri, mimi kama mimi lazima nijisikie vibaya. Alafu unaelewa kabisa mimi yule mpenzi wangu.
Yaani kumbe mwanangu wewe kipwinto.
Yaani mimi nakuelekeza kuhusu mazingira ukweli unanitukana. Yaani mimi ninachotaka mimi punguza mazoea na Olivia, unajua mpenzi wangu mimi najisikia vibaya babu.
Yaani mwanangu, yaani kwa uwivu wako hatutafanya maisha sasa kwa staili hiyo. Kwa unadhani mimi naweza nikatoka na Olivia? Unajua Olivia mimi natoka naye wapi? Mimi nafanya kumsaidia, mimi natenda wema, lakini naendekeza mapenzi. Lakini mpaka sasa hivi naendekeza wema tu kwake yule pale. Mpaka sasa hivi hapa.
Mimi fanya kusaidia na tenda wema. Wewe unatenda wema gani? Kama sio kuendekeza mapenzi. Sasa ujinga mwanangu. Sasa kama ni hivyo unavyoendekeza hivyo sisi hatutaishi sasa. Nikwambia kabisa.
Mimi nimekuchana tu nielewe. Wewe vitu vingine punguza.
Sasa unanichana vipi hivyo mwanangu? Wewe unanichana vipi hivyo? Kwa hiyo wivu unanichana vipi sasa mwanangu?
Baridi basi zima ngoma. Sasa Pengo sasa unaenda wapi sasa usubiri au?
Hey. Najifanya wauni wenyewe, mouse boy wenyewe. Nawasikitikia sana yani. Kama wewe hapo. Najifanya muuni smart. Nakusikitikia sana. Yaani namaanisha kweli.
Wewe beach boy vipi wewe? Mbona cheka cheka?
Yaani kama amemtekenya.
Kwa mimi natekenya, si ndio?
Oya. Wenzako wakiwa maskani wanatulia. Sio cheka cheka tu bila sababu za msingi. Oya utatembea hapa.
Sasa sikilizeni nyinyi, acheni ushamba. Sawa? Nyinyi kama uuni na mwenyewe muuni naweza vizuri tu, nawaelekeza sasa. Kuna vijana hawa. Kuna vijana wawili mtaani hapa wameingia. Hao vijana sio poa. Na vijana hao wazuri kinoma. Kila sehemu wakipita watu wanawaita bwana. Wageni, wageni. Na ile jana ile nilipopita pita mtaani nikakutana na Kengere. Kengere akaulizia bwana, wale vijana wageni wako wapi wale? Wale vijana wamepoa, wamepoa sio kama wewe umepoa wewe muuni gani wewe? Vijana warembo wazuri kinoma.
Poa. Watoto washakuwa nuksi. Na mimi nishakupanga tangu siku ile. Kakwambia hawa watu wanazingua. Sasa kilichobaki ni leo hii jioni tunaingia mtaani kwao, tunawabonda mpaka kieleweke, yani tunahakikisha mpaka wamehama huu mtaa.
Mimi nadhani hiyo imeisha. Ni kwenda tu kufika pale pale na kuyatimba.
Sasa nyinyi mbona mnakuwa hamtakii wema watu? Watu wageni wamekuja mtaani, mnaanza tena kwa kuwanyonga, mnanyongea nini sasa? Acheni kuwa hivi, yani msipende tabia au sifa, kila mtu awachukie, sijui mnanielewa. Oya wewe, hii mipango yetu hatutaki tuingilie.
Ole wako tumsikie mtu yeyote anajua hii siri.
Sijapenda bana.
Oya Mokili. Oya njoo mwanetu.
Umeniita?
Inakuwaje unaondoka na suti yako hujaiweka vizuri?
Kwa hiyo mwanangu, sisi tuna tabia mbaya. Eh? Sisi tuna roho mbaya. Kila tukipita mtaani watu wanafanyaje? Rudia ulichokiongea.
Mnajua kukea sana jamani. Nilisahau.
Kuhusu kukea tu. Hiyo ndio kazi yetu.
Naomba nisikilize. Umeiona hii? Hapa tunakutekenya. Sasa tukija kukupa onyo, utakuja kututangazia mbaya mtaa mzima.
Toka.
Jamani mimi nimefanya nini?
Kimbia. Watu ambao wanaishi nao vizuri tu. Sasa hizi wanatuchukulia chukulia hizi.
Huyu jao sana.
Pumbavu wanakuja kuchafua kijiwe hiki.
Hichi siku zote waga kinakuwa jao sana yani. Mimi nadhani ile ndio onyo ambalo linamfaa. Wakati mwingine akizingua, ni misumari tu.
Sasa sikiliza. Mimi wazo wangu ni lile lile. Leo usiku lazima tukakichafue mpaka tunahakikisha waame.
Hiyo ndio I like.
Mambo.
Poa vipi?
Nimeona mnagombana hapo, mnachogombaniana hata sikielewi. Kwani mnagombania nini?
Kwa namuelekeza mshikaji aache mazoea na mpenzi wangu.
Ngoja nikwambie kaka. Siku hizi wanawake ni wengi, umesikia? Alafu sio kwamba mwanamke ni mmoja tu duniani, wanawake tupo wengi na tumejazana. Unaweza ukawa hutaki mwembamba unataka mnene, unaweza ukawa hutaki mnene unataka mwembamba. So vitu vingine sio vya kugombana, mnaelekezana tu wenzenu. Unaweza ukamwachia yeye riziki popote, kama labda huyo hajapangiwa kuwa wa kwako, unaweza ukachagua hata mwingine labda, yaani hata mtu ambaye ni newcomer machoni kwako.
Asante.
Kaka, subiri. Hivi ulisema unaitwa nani vile?
Mimi naitwa Billy.
Zee. Ah, mwanangu na trend pia kwenye mashati jina lako ni mwanangu. Ai bwana, Kido. Bwana mwanangu umerefuka. Bwana. Ah, sema nini? Mshaanza kuwa makontaa nyinyi sasa hivi mwanangu, mshaanza tatu mindevu, mshakomaa kwenye usea. Mmeamua juzi mnifanyie usea na watu wangu, au sio? Mama mwanangu juzi mnicheketulie na watu wangu. Nyinyi mnanichukuliaje wanangu nyinyi? Mimi sipendi bwana, mimi sijapenda kilichotokea juzi, sijapenda.
Wewe, naomba nisikilize. Jambo langu mimi ni moja tu. Kusanya watu wako, ondoka katika huu mtaa kabla tujakuletea noma.
Ah. Sasa kivipi mwanangu, mimi naondoka vipi na watu wangu? Nyie afu nyie kumbe miausho kumbe nyie.
Unasikia Pengo? Wewe uliondoka huku uliharibu. Umetoka huko utokako umeharibu, unakimbilia huku mtaani. Oya, huku sisi tushashikilia kote. Ishaeleweka. Chukua watu wako tembea nao.
Wewe kipointo nini boy? Mimi hapa siondoki popote mnapotaka nyie. Oh, huu utawala wangu mimi, mimi utawala wangu mimi sing'oki utawala wangu mimi. Mimi utawala nimefundisha mimi nyie mimi. Ngoja pa. Oh, je, mimi utawala nimefundisha. Oh, nani Kido? Oh, bantu.
Tulia!
Oh, Kido. Oh, maisha.
Nini sasa?
Oh, sio kweli wana so.
Nini sasa?
Hii mitaa tunakubalika na tunaeleweka. Sasa tunakwambia ukiendelea kuta zongozongo zako tutakuitia mwizi kote huku.
Au unataka tukutie mwizi?
Ah, tena ngoja basi, ngojeni basi kwanza wanangu. Mbona kama hivyo wanangu?
Tukutia mwizi sasa hivi, unajua michezo yetu. Au tukutie mwizi?
Ah, nini sasa ndugu zangu? Ngoja basi niacheni basi kwanza ndugu zangu kwanza.
Oya, hii mitaa yote hii tushaishikilia na tunaaminika kinoma. Kama utaendelea kuzingua tunakuitia mwizi sasa hivi.
Sasa cha kufanya, chukua wale mbwa wako. Timsha nao mtaa huu, hatutaki kuwaona. Sawa?
Bali niacheni kwanza basi ndugu zangu. Umeshaelewa. Kwa mwanangu sasa hivi mimi mnafundisha mimi contaminate, mnanifanya mimi usela.
Oh, mbwa dharau huyo. Tumutie mwizi ni?
Achana naye.
Acha noma eh. Da. Ila haijaisha sema mwanangu. Hauna unachukua zile za wazee. Hizo zamani hizo mwanangu. Mwalimu atabaki kuwa mwalimu. Mwalimu amkalika mwanafunzi sio kweli. Sasa baridi sema. Ya maisha gani safi yangu?
Vipi tena? Mbona kinyonge?
Shapepe kuhusu nini? Bwana, sikia bwana. Wewe ulichokifanya pale mimi sijakipenda. Nakwambia kabisa. Ulichokifanya pale mimi sijakipenda. Yaani kwa mwanangu, yaani baada tumekuja mtaa mmoja, tumekuja huu mtaa wewe hujui, mimi ndio ninafahamu, ufanye tu kitu kimoja, tufanye maisha, wewe unafikiria vitu vya kipumbavu rafiki yangu.
Sikia Pengo. Sasa si bora hata mimi nimeamua kukuchana mwanangu, kwa ningekaa nalo moyoni mwanangu. Mimi nimekukeza kama mwanaume mwenzangu. Vitu unavyofanya mimi sijavipenda, mimi najisikia vibaya mtoto wa kiume. Wewe unajua yule mpenzi wangu unakaa naye vipi kama vile. Mimi nimekuchana ili siku nyingine usifanye hivyo, usifanye vitu ambavyo mimi sivipendi. Ila kama nimezingua sorry.
Wewe bwana sikia bwana. Wewe kitu ambacho kijui, mtaa tulioingia una noma kuliko hata tulipotoka. Mtaa una noma ni noma ni kuliko hata tulipotoka mzee. Sasa tu kitu kimoja tufanye maisha, tufanye mambo yaende sawa, mambo yanyooke mzee. Na pale ulivyo unavyomuona, anahitaji ushirikiano tu sisi. Sio ushanipata? Pale alipo mgonjwa. Sasa kama ni masuala ya mahusiano, wewe atabaki kuwa mpenzi wako na mimi atabaki kuwa mdogo wangu. Misingi ipo pale pale.
Sema unajua hujanielekeza, nimekuta kinyongo umekandwa nini mwanangu?
Sasa baba unaona vipi kama?
Ah, sasa unapigwaje wakati ndo konta mtausi umesema mwenyewe au?